3:23 na 24. Msomaji,
Kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
usiseme wote sasa, kwa sababu wote tumefanya dhambi, sio wamefanya. Wote tumefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Mimi na wewe tumefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
Tunahesabiwa haki bure kwa neema yake.
Tunahesabiwa haki, sema bure, kwa neema yake.
Bure.
Watu walio katika Kristo leo kutenda dhambi kwa sababu wanahesabiwa haki bure kwa neema. Watu wanajua kwamba ukisha ingia katika Kristo Yesu, ukamwamini Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, basi wewe huwezi kutenda dhambi. Unaweza ukatenda dhambi ukiamua. Unanielewa? Ukiamua unaweza kutenda dhambi. La sivyo, kama isingekuwa hivyo, watu wote ulimwengu mzima wangeokoka. Kwa nini? Kwa sababu unaokoka alafu unaendelea na maisha yako kama kawaida. Kama mzinzi mzinzi, kama mwizi mwizi, kama mbea mbea, kama mtukanaji mtukanaji, kama udhalimu wa namna yote utafanya, kwa sababu umeokoka na hauhesabiki tena kuwa mwenye dhambi, kwa sababu neema ipo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Tunahesabiwa haki bure kwa neema, kwa njia ya imani, kwa njia ya imani katika ukombozi ulio katika Kristo Yesu, kwa kuiamini damu yake, kwamba alitolewa kwa ajili ya makosa yangu, akafufuliwa ili nipate kuhesabiwa haki. Unahesabiwa haki bure. Sasa kule kuhesabiwa haki bure hakumaanishi kwamba uendelee kutenda dhambi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile kwamba unahesabiwa haki bure kwa neema sio mlango wa wewe kuendelea kutenda. Mzee Pius, unanisikia? Kuhesabiwa kwako haki bure kwa neema, kwanza haiji kirahisi, lazima uamini. Unaamini nini? Unaamini kwamba Yesu alitolewa kwa ajili ya makosa yako, akafufuliwa ili upate kuhesabiwa haki. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa kama ndivyo, siku moja niliwaambia, na sio siku moja, nimewaambia mara kwa mara kwamba Mungu alipomuumba Adamu kwa mfano wake na kwa sura yake, yeye na mke wake, manake aliwaumba wote wawili akawapa jina Adamu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Aliyesema, aliyeleta jina la mwanamke kwamba ni nani? Ni Eva, ni Hawa. Alikuwa ni nani? Adamu. Yeye ndo alimwambia, wewe kuanzia leo utaitwa mwanamke, si nini? Ndo tukaona jina la Hawa linaanza, lakini Mungu alipowaumba aliwaita jina lao Adamu.
Adam.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alipowaumba mtu mume na mtu mke, hakukuwa na dhambi wakati huo na hakukuwa na mauti wakati huo. Tunapoambiwa kwamba mauti ilitawala tangu Adamu mpaka nani? Mpaka Musa. Ilitawala baada ya Adamu kutenda dhambi. Baada ya Adamu kutenda dhambi ndipo mauti ilipoanzia. Kabla ya dhambi mauti haikuwepo. Na ndio maana Mungu akamtahadharisha Adamu kwamba okay, uwe mwangalifu, siku utakapokula matunda ya mti huu hakika utafanyaje? Utakufa. Kwa nini? Kwa sababu kufa hakukuwepo. Kinachoua ni dhambi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kufa hakukuwepo.
Kufa hakukuwepo. Kufa kumekuja baada ya dhambi. Kwa hiyo aliyeanzisha kufa, aliyesababisha kufa ni nani?
Adam.
Ni Adamu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ukiingia katika Kristo, manake umetengwa na mauti, umetengwa na dhambi, umetengwa na mauti, kwa sababu mshahara wa dhambi ni mshahara wa dhambi ni
Mauti. Mauti.
mauti, si ndio? Kwa hiyo ukitaka kuondoa mauti,
Wacha dhambi.
mshahara wa dhambi ni mauti. Ukitaka kuondoa mauti, uondoe dhambi.
Wacha dhambi. Dhambi.
Ukitaka kuondoa mauti, uondoe nini?
Dhambi.
Uondoe dhambi.
Dhambi.
Waraka wa kwanza Yohana sura ya 3, hebu soma mstari wa 5. Soma mstari wa 5.
Nanyi mnajua ya kuwa yeye alidhihirishwa ili aziondoe dhambi, na dhambi haimo ndani yake.
Asante. Yesu alidhihirishwa ili afanyeje?
Aondoe
Aziondoe dhambi, na dhambi haimo, haimo, hayo, haimo.
ndani yake, ndani yake, ndani yake.
Unaweza kwenda kidogo.
Kila akaaye ndani yake hatendi dhambi.
Asante. Kila anayekaa ndani ya Kristo hatendi Mwambie jirani yako uko ndani ya Kristo.
Dhambi. Uko ndani ya Kristo.
Anasema sasa nikisema muulize mwenzako alafu unamuuliza alafu unageuka. Muulize na akupe jibu. Nachomaanisha umuulize akupe jibu. Uko ndani ya Kristo, muulize.
Uko ndani ya Kristo. Ndio.
Mwambie acha dhambi.
Acha dhambi.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utajua mtu huyu ameokoka. Utajua mtu huyu ameokoka. Utajua mtu huyu ameokoka ukimwacha peke yake dakika 5, alafu usikilize mawazo yake, na sio mawazo yake, wengine wanafikia hata kuzungumza. Wangapi wana simu hapa? Wangapi wana simu? Wengine hamnyoshi, hamna simu. Wenye simu, haya. Wangapi wana uwezo wa kutoa password zao kwenye simu wanipe nizikague? Mnacheka, mna Pastor simama ili tusaidiane hili zoezi. Wangapi wana uwezo wa kutoa password zao kwenye simu wanipe nizikague? Nyosha mkono. Huku hamna, ni wawili tu. Haya, wenye simu nyosha mikono. Wenye simu nyosha mikono. Haya, shusha. Haya, ambao wako tayari nikague simu zao sasa hivi, nyosha mikono. Kwani imepungua? Kwani mikono imepungua? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Manake watu wengi wana mawasiliano yasiyo sahihi. Wengi wana mawasiliano yasiyo sahihi, wana mawasiliano batili, wanatenda dhambi kwa simu zao, wanatenda dhambi kwa simu zao. Wengi wanatenda dhambi kwa simu zao. Siku moja mshirika mmoja taja akanirudishia simu yangu. Nilivyokuja kuingia kwenye Google nikakuta alikuwa anaangalia ngono. Ameokoka.
Bado.
Ameokoka mlokole.
Ameokoka. Ameokoka. Nikamfuata nikamwambia, bwana mtumishi, mambo gani haya? Akasema haya yanakuja tu. Yanakuja tu, mimi nimetumia simu yake yote, yanakuja tu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama umeamua kumfuata Yesu, imekupasa wewe mwenyewe kujidiscipline, kujiadabisha, kuhakikisha kwamba unaepukana na dhambi. Neema haimzuii mtu kutenda dhambi. Neema inafanya kazi kwa mtu aliyetubu ili ahesabiwe haki. Neema inamstahilisha mtu aliyetubu kupata yale ambaye kwa nguvu zake, kwa hekima yake, kwa maarifa yake asingeweza. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini haina maana kwamba ukitenda dhambi itaonekana kwamba sio dhambi. Ukitenda dhambi utawajibika kwa dhambi yako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapohubiri habari za Yesu, tunahubiri habari za Yesu ili watu wamwamini na kutubu. Kutubu ni kufanyaje? Kutubu ni kugeuka, kuacha maovu na kuanza kufata mabaya, na kuacha maovu na kuanza kutenda mema, kufata mema, kutafuta mema. Lakini ukawa kanisani, iwe ni Mlima wa Nyumba ya Bwana Sinagogi la Kristo, iwe ni TAG, iwe ni EAGT, iwe ni wapi, hata kama utakuwa madhabahuni, lakini kama hujaacha dhambi, ina maana wewe hujafanyaje? Hujaokoka. Na hiyo neema, hata kama hapo madhabahuni kuna neema kubwa, hiyo neema haitakusaidia kutokwenda motoni. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi kufanya chochote baada ya kuokoka eti kwa sababu kuna nini? Kuna neema. Neema inampa Mkristo uwanja wa kufanya jambo lolote lisilo dhambi ambalo halijakatazwa katika Agano Jipya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ambalo haliko kinyume na neno la Mungu. Na ndio maana nawaambia, kama mtu anawapa watu keki, sio dhambi. Sio dhambi. Ile kuwapa watu keki sio dhambi. Kuwapa watu maji sio dhambi. Wala usije ukaingia kwenye mtego ukaanza kuhukumu watu na ukahukumiwa. Ukihukumu utafanyaje? Utahukumiwa. Sio dhambi. Dhambi itakuja pale utakapohamisha watu kutoka kwa Yesu ukawapeleka watu kwenye keki, au ukahamisha watu kutoka kwa Yesu ukawapeleka kwenye maji au kwenye mafuta. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anaweza akatumia chochote kukuponya wewe. Anaweza akatumia chochote kukubariki wewe. Sawa? Maana ukishaweka mipaka hauwezi kufanyaje? Utapishana baraka za Mungu. Neema inatufundisha kufanya nini? Kuacha nini? Kukataa nini? Ubaya. Maana kukataa dhambi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa neema haitupi mlango wa kufanya dhambi, inatukataza kufanya dhambi. Haitupi mlango wa kufanya mabaya, inatukataza kufanya mabaya. Jamani, umeokolewa kwa neema alafu kamsikiliza mwenzako, ni sawa? Mungu afungue mbingu zake uingie?
Kuruhusu uingie nyumbani mwake ule pamoja naye na kunywa pamoja naye, wewe ambaye ni msingiziaji, wewe ambaye unachinja na kuharibu watu kwa maneno ya kinywa chako. Wote walio katika Kristo wamemvaa Kristo, waliobatizwa katika Kristo wamemvaa nani? Wamemvaa Kristo. Yesu Kristo neno lake ni upanga. Anaposema atawaadhibu kwa ukali wa upanga wa kinywa chake, amaanishi kwamba kwenye ulimwengu wa roho tukikagua mikono yako imejaa damu kwa sababu ya umbea wako, imejaa damu kwa sababu ya uongo wako, imejaa damu kwa sababu ya masingizio yako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Juzi nikapata taarifa kwamba mdogo wako, yani mdogo wangu ameachana na mke wake. Mke wangu akaniuliza, mbona ni rafiki yako, mbona hajakwambia? Nikamwambia mimi siamini hizo taarifa, siamini hizo taarifa. Tukatafakari sana, kila nikijaribu niombe, sio. Sasa jana jioni mdogo wangu kanipigia simu, anapiga simu, namsikia mke wake pembeni anaongea, tunaongea na simu, watoto wako pembeni wanacheza, nawasikia na sauti ya mke wake naisikia, anaongea na watoto. Nikamuuliza mke wangu, hawa si ndio wameachana? Hebu fikiria, ile wazo lilitoka wapi? Huo mtazamo ulitoka wapi? Alianzaje kutengeneza hilo neno kwamba wameachana? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sikumpigia nimuulize. Sikumuuliza. Lakini majibu yakaja yenyewe automatically. Sasa au kushika kisu, au kushika fumo, au kushika mshale wala jiwe, lakini umefanyaje? Umeua. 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 Warumi 5 tuanzie mstari wa 18. 5:18. Kama umefika soma.
Amen. Basi tena kama kwa kosa moja watu wote walihukumiwa dhambi,
Kama kwa kosa moja, kosa la nani?
La Adamu
La Adamu, watu wote walifanyaje?
walihukumiwa dhambi.
Wamehukumiwa dhambi. Tumehukumiwa dhambi.
Kadhalika kwa tendo moja la haki
Kadhalika kwa tendo moja la haki la nani?
la Yesu Kristo watu wote walihesabiwa haki yenye uzima.
La Yesu Kristo, watu wote tunahesabiwa haki yenye uzima.
Uzima. Kwa sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi,
Kama kwa kuasi kwake Adamu peke yake watu wote tukaingia katika hali ya wenye dhambi.
Kadhalika na kwa kutii kwake mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye haki.
Kwa kutii kwake Kristo watu wengi tumeingizwa katika hali ya wenye haki.
Lakini sheria iliingia ili kosa lile liwe kubwa sana, na dhambi ilipozidi neema ilikuwa nyingi zaidi.
Hapo ndo panachanganya watu kwamba dhambi ilipozidi neema ikafanyaje? Ikazidi. Juzi jana, Nilikuwa naongea, tulikuwa tunazungumza na pastor. Tunasema kama sio Yesu, kama sio Yesu, kama sio neema, ili kanisa lisingekuwepo. Lisingekuwepo. Yaani hata jina lisingekuwa linakumbukwa kama sio neema. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yaani kwa jinsi ambavyo linapigwa vita, kwa jinsi ambavyo wachungaji wake wanapigwa vita, kama sio neema ili kanisa lisinge kuwepo. Mawili, hilo moja lisinge kuwepo ama lingekuwepo, lakini hatuko mimi na mchungaji Diki, tusha paragana siku nyingi. Si unanielewa? Tuko hivi kwa sababu ya neema.
Neema.
Uovu umekuwa mkubwa juu yetu na Mungu akatuongezea nini?
Neema.
Neema.
Amen.
Si unanielewa?
Amen.
Lakini sio tutende uovu, tutende dhambi, tudumu katika dhambi, kwa sababu tuna dhambi nyingi, dhambi tunafuata mwili sana, dhambi zimekuwa nyingi, tunatenda dhambi nyingi, Mungu anaongeza neema tu. Haipo. Mungu anaongeza neema watu wake wanapokutana na uovu mwingi, wanapokutana na upinzani mwingi, wanapokutana na uadui mwingi. Mungu anafanyaje? Anaongezea neema. Mungu anaongezea neema. Sasa watu wanachukulia andiko hilo kwamba ni kibali chao cha kutenda dhambi. Bwana, ukitenda dhambi nyingi neema inafanyaje?
Inaongezeka.
Si kweli. Si kweli. Lakini watu waliookoka katika hali ya kupambana dhambi, Mungu anaongezea nini? Neema ya kushinda. Kushinda uovu, kushinda dhambi. Kuna watu wanawachumba humu, lakini mchumba anakutumia message, tukutane wapi? Wapi? Nanasi sijui wapi? Kule Kionda ni wapi? Wasiwasi wanaita wapi?
Samaki samaki.
Samaki samaki. Tukutane samaki samaki. Bwana Yesu apewe sifa. Mchumba anakuambia tukutane samaki samaki. Alikuwa rafiki yangu mmoja. Yeye alikuwa na miaka sijui 30 kama sikosei, na hajaolewa. Ananiambia kaka, tuombeane. Naambia tunaomba, we ni mtu wa kuolewa tu dakika yote, we subiri tu. Akapata mchumba, akaniambia nimepata mchumba. Huyo mchumba akawa anataka wazini. Kwenye messages akamwandikia message, azinie na mwanamke hana akili kabisa. Si Zaburi nani Mithali inasema hivi? Azinie na mwanamke hana akili kabisa. Uchumba ulikufa siku hiyo. Uchumba ulikufa siku hiyo hiyo. Bwana Yesu apewe sifa. Uchumba ulikufa siku hiyo hiyo, manake huyo hakuwa mume. Wanaume wanaotaka kuoa akija akakuapproach, mwanaume anayetaka kuoa akija akakuapproach, ukimkubalia atajua wangapi umesha wakubalia. Kwa hiyo itakuwa ni sababu yake kufanyaje? Kurudi nyuma. Umpati tena kama ana akili. Kama ana akili, akikutongoza ukamkubalia, ndio ujue uolewi tena na yeye. Kwa mwanaume mwenye akili. Lakini Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Yule ambaye anatafuta mwanamke mwaminifu, Ambaye atakuwa ni wa kwake peke yake. Hata kama yeye sio mcha Mungu, atajifanya mcha Mungu kwa wakati ili ampate mcha Mungu, ili awe na uhakika kwamba mke wangu ni mke wangu. Si unaona watu wanakuja hapa wanaokoka, alafu baadaye waone kanisani. Walikuwa wanatafuta wanawake wa kwao peke yao, watawapata wapi? Kanisani. Lakini ukishamleta kanisani tukakwambia huyu hakufai wewe, na ndio tumekufukuza kwa Yesu. Alikuja mtu hapa tukamwambia huyu mwanamke huyu hakufai, subiri. Sekeseke lake, sekeseke lake, sekeseke lake alikuwa kawaida, akamuoa, tukamwacha akamuoa. Mimi siongei kilichofuata. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini hata kama mi huyo mwanamke sitakuja kukaa naye mimi kama mchungaji, nayo haki ya kukuambia kwamba huyu hakufai, hakufai. Ila changamoto tunayopata, hakuna anayepata mchumba kwamba sio kila mwanamke mzuri ni wa kwako, na sio kila mwanamke mzuri anakufaa, na si kila mwanaume mzuri anakufaa. Wako wanaume wazuri utawaona kwa macho, wache wapite, kwa sababu wewe na yeye hamwezi kuendana hata kwa lolote. Ukikaa naye wewe ni mwanaume asiyefaa. Mwache akutane na mwanamke stable mwingine. Kuna wanaume wengine au tumepewa kuwatawala wanawake, si ndio? Sio kuwatawala kwa kuwafanya watumwa, kuwaongoza. Tunaelewana? Kuongoza, sio kuwa watawala juu yao, kuwaongoza. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kuna wanaume ambao wanatakiwa kuongozwa katika familia. Anahitaji mwanamke mkali mwenye kukemea, wacha anatulia. Sasa huyu ukimweka na mwanamke ndiyo. Lakini tunapozungumzia mambo ya dhambi, dhambi ni pamoja na wewe mwanamke uko na mume wako, alafu unataka kuwa kichwa wakati wewe ni mwili, kiwiliwili. Wanawake wasiokuwa na nidhamu kwa waume zao hawawezi kuwa na nidhamu kwa Yesu. Kama mwanamke huwezi kuwa na nidhamu kwa mume wako, huwezi kuwa na nidhamu kwa Kristo. Hata kama wewe kuna wanawake wana elimu kuliko waume zao, uongo kweli? Lakini kuna wanawake wana kipato kuliko waume zao. Nakumbuka kuna wakati mimi sina kazi, mke wangu ana kazi. Na wakati ule tulikuwa watu wa kujirusha. Akija nazo, sio amepata wapi mimi sijui. Ananipa. Naweka mfukoni, mimi ndo naenda kulipia vinywaji. Sio nyama choma nini, nalipa mimi. Nalipa mimi. Tena natoka kwa mikwara pa. Kumbe Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ndivyo mwanamke anavyotakiwa awe. Ndivyo anavyotakiwa awe. Okay, kuna wanawake ambao yani ana hela lakini anatamani avalishwe na mume wake, na mume wake hana hela. Na kwa sababu hujamvalisha atakulaumu tu. Zile zile anazoleta, kata fungu mwambie kanue kitenge. Hizo alizoleta kata mpe, mwambie kanue kitambaa cha gauni. Hizo alizoleta yeye. Anacheka jamaa. Bwana Yesu apewe sifa. Yani anajisikia. Ndio maana tumeambiwa tuishi nao kwa akili. Hela za kwake ukimpa hizo hizo za kwake anafurahi kichwa hicho. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini usipofanya hivyo utalaumika kila siku, na ana haki ya kulaumu. Usije ukamwambia nani, hata kama unazo, usije ukamwambia nani hela ziko pale nenda kachukue. Usimwambie hivyo, toa hela mpe, nenda kafanyeje? Nenda kanunue gauni. Bwana Yesu apewe sifa. Atajisikia vizuri hata kama za kwake, toa. Akikuambia ziko wapi, anambia ile gauni.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwanamke lazima amheshimu mume wake, lazima amstahi mume wake. Kama unataka kulinda uhusiano wako na Kristo ukashindwa kumstahi mume wako, maanake ujue kabisa kwamba hautoboi kwa habari ya utumishi, hautoboi. Nyie wanawake nawaambia, tena nyie wahudumu nawaambia, kama usipomstahi mmeo katika madhaifu yake hautoboi, hautoboi. Kwa sababu Kristo hawezi kukutumia wewe kama wewe umeamua kumhukumu na kumlaumu kwamba alikupa mume asiyefaa. Hivi mume asiyefaa astahili ya mkisha furahi ndio unamwambia, lakini kitu kile bwana. Mkisha wakati wa furaha, wakati wa kucheka, wakati wa kula na kunywa, ndio unaweza ukamwambia, ukamrudisha nyuma kidogo kwa upendo. Baada ya maombi ataona tatizo lake, alafu atafanyaje? Atajirekebisha. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikisema hivyo simaanishi kwamba wanaume wawanyanyase wake zao. Huyo mwanamke sio usigeli. Umenielewa? Hata mausgeli wenyewe tumeambiwa tuwastahi, tuwaheshimu, kwa sababu Bwana wao na wakwetu ni moja. Hatutakiwi kuwatendea ubaya kwa namna yoyote iwayo. Ije kuwa mke. Unaishi na mke kama mtumwa ni dhambi. Mungu hawezi kukutumia. Hawezi. Hawezi kukutumia. Kwa sababu umeshindwa kumheshimu kupitia mke wako. Umeshindwa kumwamini kwa habari ya mke wako. Hawezi kukutumia. Bwana Yesu apewe sifa. Utasema ni neema. Neema hapo itagoma. Kwa sababu gani? Lazima, okay, tumesema Warumi ngapi? Warumi 5. Hebu tuendelee hapo mpaka 6 mstari wa 3.
16.
Tumeanzia 18.
Amen. Kadhalika kwa sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi, kadhalika kwa kutii kwake mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye haki.
Ndio. Ndio.
Lakini sheria iliingia ili kosa lile liwe kubwa sana, na dhambi ilipozidi neema ilikuwa nyingi zaidi, ili kwamba kama vile dhambi ilivyotawala katika mauti, vivyo hivyo kwa njia ya haki neema itawale katika uzima wa milele kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Ndio. Ndio. Sura ya kwanza, sura ya 6 mstari wa kwanza.
Tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Hasha! Sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya ufufuko wa Baba,
Mama kwa njia
kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima.
Asante. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu yeyote aliyezaliwa upya, mtu yeyote aliyeokoka, mtu yeyote ambaye neema inatenda kazi juu yake na ndani yake, lazima baada ya kumgeukia Kristo awe na maisha mapya, kuenenda katika upya wa uzima. Yaani lazima aenende katika hali ya upya, katika maisha mapya aliyoyapata katika Kristo, lazima adhihirike katika matendo. Lazima adhihirike katika matendo. Kwa sababu baada ya nia kugeuzwa, lazima matendo yafanyeje? Yabadilike. Kabla sijaokoka nilikuwa mtukanaji sana. Mimi nilikuwa mtukanaji, nilikuwa na mlomo. Lakini baada ya kuokoka sijui yalikwenda wapi. Sijui matusi yale, Sijui alienda wapi. Mpaka leo nao ujasiri wa kumtukuza Bwana Yesu kwamba watoto wangu kwanza, tangu yule wa kwanza mpaka wa mwisho hajawahi kusikia nikitukana. Watoto wangu hawajawahi kusikia nikitukana. Mle jirani yako, wewe je? Hayatoki. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Wala sijawahi kugombana na mke wangu, kujibizana naye mbele ya watoto. Sijawahi kumkosoa mke wangu mbele ya watoto. Utaniita Bushoke, sawa sawa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu amekuita leo, ni siku ya neema yako. Si unanielewa? Kama Mungu amekuita leo, ni siku ya neema yako. Wote waliobatizwa katika Kristo wamemvaa Kristo. Waliobatizwa katika Kristo wamevaa uhalisia wa mauti yake na uhalisia wa ufufuko wake. Walikufa kwa ajili ya dhambi, dhambi ikaangushwa, dhambi ikashindwa, dhambi ikakosa mvuto, dhambi ikakosa mng'aro ndani. Mimi naomba rehema. Kwa tuna maisha ambayo tumeitiwa. Hatukuitwa kuishi maisha yote kwa sababu ya neema. Neema inatufundisha kuikataa dhambi, kukataa ubaya. Wale ambao Yesu aliwanunua ni watu wawe miliki yake mwenyewe, ni wale wenye juhudi katika matendo mema. Wanajibidiisha kuhakikisha kwamba wanatenda mema, sio mabaya. Kuna watu wanaona wanaume zao wana tabia mbaya kwa sababu hawajaokoka. Lakini inawezekana ukipewa mlokole hawezi kukaa naye siku mbili, afadhali hata huyo ambaye hajaokoka. Kuna walokole mkifungiwa chumba kimoja hakukuchi, utaomba afungue mlango ulale nje. Lakini anasema amefanyaje? Ameokoka. Uongo mtupu. Wokovu lazima ufanane na matendo. Si tutaangalia matendo yako, matendo yako. Niwekee huo wimbo.
Tambuaje kama nimeokoka? Utanitambuaje kama namheshimu Mungu? Nasema utajuaje kama tuko pamoja katika safari ndefu ya kwenda mbinguni?
Katika safari ya kwenda mbinguni.
Utanitambuaje ndugu yangu, nakuuliza, niambie aye. Huwezi kunitambua kama nimeokoka kwa kunitazama sura yangu.
Sura yangu.
Huwezi kunitambua kama nimeokoka kwa kunitazama maumbile yangu. Bwana asifiwe, isiwe sababu kukufanya uamini kuwa nimeokoka. Mdomo mali yangu naweza kutamka, Bwana asifiwe, kumbe sijaokoka.
Mdomo mali yangu.
Utanitambuaje kama nimeokoka? Niambie aye. Ukitaka kutambua kama nimeokoka, hakuna haja ya kupata shida.
Usipate shida.
Ukitaka kutambua kama nimeokoka, hakuna haja ya kuumiza kichwa.
Usiumize kichwa.
Tambua. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mdomo mali yangu, mdomo mali yako. Kila mtu anaweza akasema Bwana asifiwe. Kila mtu anaweza akasema nimeokoka. Matendo ndio yatakayoshuhudia, je, umeokoka? Haya matendo ukiwa nyumbani kwako we na mme wako na swai, mmeokoka, unamuita baba kwa sababu unamhofu kama mme wako kichwa, au unamuita baba kwa sababu unaogopa atakutia kofi, kwamba yaongee mara mbili, akiongea mara ya kwanza, mara ya pili unalo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwanza, kama kuna mtu anamuita mume wake baba, wacha mara moja, wacha mara moja. Kama umeamua kuoa binti wewe una miaka 58 alafu ukaoa binti wa miaka 16, usitake shikamo. We usiumekataa, usiitwe baba, huyo ni mke wako. Baba yako ni mume wa mama yako, hawezi kuwa mume wako. Mwite mume wangu, mwite swai, kwa sababu wakati anakuchukua ukiwa mdogo alijiona nyinyi mnalingana, aliamua kushuka akakupandisha ili mfike level moja. Ndio sasa kuna mwili wa mzee na mwili wa kijana, ni mwili mmoja. Kuna wa kizee na ukioa Evodia amekuwa mwili mmoja. Sasa katika mwili mmoja kuna wa mzee na wa kijana. Kijana anainuliwa, mzee anashushwa, anakutana katikati. Habari yako nzuri.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Eti unamwambia mume wako baba, baba, we usije ukaniitaga baba, mimi sio baba yako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nakwambia hivyo kwa sababu gani? Basi tuliache, tuendelee na matendo. Tuendelee na matendo. Tuendelee na matendo. Matendo unayotenda kwa watoto wako, unayotenda kwa wafanyakazi wako, matendo unayotenda kwa rafiki zako wasiokoka, kwa jirani zako wasiokoka, unayotenda kazini. Kuna watu mnafanya kazi katika taasisi ambazo ni maarufu kwa kupokea rushwa. Wafanyakazi wenzako ili mwelewane, wangu alikuwa anataka rushwa. Ni wakati bado niko kazini, kuna mzee mmoja nakumbuka, Mungu amrehemu, alikuwa anaitwa John Nade. Ameokoka katikati ya watu wasiookoka. Ikifika kipindi cha rushwa, yeye kama ni in charge anasema huyu mtu kama anakosa tumfikishe panakotakiwa, lakini kama tunaamua kumwachia basi tumwachie huru aende. Si tumeamua kumsamehe aende, lakini asitoe rushwa. Watu hawamtaki huyu mzee. Kwa hiyo hakuna mtu anataka kupangwa kazi na yule jamaa, na ndivyo unavyotakiwa kuwa ofisini kwako. Wakipambana wakakuweke sehemu ambayo hauwezi kutoa rushwa wala kupokea rushwa huko, hata kama wakakuweka wapi ulikofichamana sawa, lakini kwa ajili ya utukufu wa nani? Kwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Jina Bwana Yesu libarikiwe. Matendo. Mle jina lako, matendo yako yanakushuhudia nini? Wewe ni mlokole kweli au mlokole wa mchana? Kuna watu walokole mchana, usiku wezi. Usiku kuna wengine wako kanisani mchana, usiku wanaruka, wanaongea wenzao, lakini kanisani wamo.
Unasema iko siku utakwenda mbinguni. Hiyo mbingu haipo, haipo. Mwanga ingie mbinguni. Hata kama unaabudu hapa, mwanga mbinguni uingii, labda utubu. Neema inamsaidia yule mtu ambaye ameamua kutubu, kuacha maovu. Na mtu unapoacha maovu unajilinda. Maovu yapo, upo katikati ya giza, maana ulimwengu unaitwa ulimwengu wa giza. Tupo katika ulimwengu wa giza uliojaa matendo maovu, lakini kwa kujitambua lazima tuyakatae, lazima tujitenge nayo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ezekiel 31. Ezekiel 31. Mstari wa 10 anzia mpaka wa 20. Ilitoa.
Basi Bwana Mungu asema hivi, kwa kuwa umetukuzwa kimo chako, naye ameweka kilele chake kati ya.
Bwana Mungu asema hivi, Mama, unasoma wapi? Ezekiel nimesema 31, ni 33. Okay, mimi ndio nimekosea. Ezekiel 33 kuanzia mstari wa 10.
Na wewe mwanadamu, sema na nyumba ya Israeli, ninyi mwasema hivi kwamba makosa yetu na dhambi zetu ni juu yetu, nasi tumedhoofika katika dhambi hizo, basi tungewezaje kuwa hai? Waambie, kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu.
Hapo ni Mungu anafanyaje?
Anas
Anaapa kwamba kama mimi niishivyo,
niishi
Asema Bwana Mungu, sikufurahii kufa kwake mtu mwovu,
asema Bwana Mungu, apendi mtu yeyote mwenye dhambi afanyeje?
haki.
Afe.
bali agairi mtu mwovu na kuiacha njia yake mbaya, akaishi.
Mtu huyu atubu ili aweze kuishi, lazima afanyeje? Atubu, agairi, aache matendo mabaya, aache umbea, aache uasherati, aache uzinzi, aache wizi, aache uongo, aache udanganyifu.
Gairini, gairini mkaache njia zenu mbaya, mbona mnataka kufa,
Mbona mnataka kufa?
enyi nyumba ya Israeli? Na wewe mwanadamu, waambie wana wa watu wako, haki yake mwenye haki haitamuokoa katika siku ya kukosa kwake,
Asante. Anasema haki yake mwenye haki haitamuokoa katika siku
Haki.
ya kukosa kwake.
ya kukosa kwake. Kiswahili kinaeleweka au katumia Kiswahili kigumu?
Kinaelewa.
Yaani haki yako haitakuokoa katika siku ya kukosa kwako. Siku wewe ni mwenye haki leo, lakini siku ukiamua kufanya makosa, usitegemee haki yako ya jana itakuokoa. Kiswahili kinaeleweka? Mama, rudia huo mstari.
Na wewe mwanadamu, waambie wana wa watu wako, haki yake mwenye haki
Haki yake mwenye haki, wewe si mwenye haki?
Amen.
haitamuokoa
Lakini hiyo haki yako ulionayo kwa imani katika Kristo kwa neema ya Mungu haitakuokoa
katika siku ya kukosa kwake,
katika siku ya kukosa kwako. Siku ukiamua kufanya makosa, usitegemee hiyo haki itafanyaje?
itakuokoa.
Itakuokoa.
Na kwa habari ya uovu wake mtu mwovu hataanguka kwa ajili ya uovu huo siku ile atakapogairi na kuacha uovu wake.
Bwana Yesu apewe sifa. Sasa jamani, kule kugairi kuacha uovu nayo ni neema. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa okay, manake mtu anayeingia kanisani na kuendelea kutenda dhambi, manake huyu mtu hajaamua kugairi, hajaamua kuacha, hajatubu, hajatubu.
Dhambi.
Na tunaona tangu kanisa la mwanzo watu waliopatikana kanisani ni wale waliofanyaje?
Waliotu.
Waliookoka. Makanisa sasa hivi yamekuwa mfano wa kanisa. Nje jengo safi, lakini watu mioyo yao imejaa kutu hivi, takataka. Mioyo ya watu imejaa takataka, imejaa masengenyo, imejaa umbea, imejaa wizi, Imejaa udanganyifu, imejaa hadaa, imejaa hasira, imejaa kiburi, imejaa majivuno, imejaa chuki, imejaa kila takataka. Lakini Bwana asifiwe. Tena bora wanasema Bwana asifiwe, hawasemi Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu hata shetani kwao ni Bwana. Lakini yeyote anayesema Bwana Yesu asifiwe anatakiwa kuacha dhambi, kwa sababu kabla ya kumsifu Yesu kwa maneno yako, unatakiwa kumsifu Yesu kwa matendo yako. Ibada ama kuabudu hakuko katika kusifu na kutukuza wastahili Bwana. Wastahili Bwana ianze kwanza kwa maisha, kwamba uumie kwa ajili ya Kristo, uteseke kwa ajili ya Kristo. Lakini wale wanaotaka kuhesabiwa haki kwa matendo ya sheria, wakati wao wameamua kuishi chini ya mwavuli wa neema, au hakuna jinsi wanaweza wakaiepuka dhambi, kwa sababu hawaguswi. Hawaguswi. Ukimwambia kidogo amenuna mdomo kule. Mtu yeyote asiyetaka kukosolewa hata kama ana makosa, mtu huyo kwake wokovu ni mgumu sana. Mtu ambaye hata akikosea hataki kukosolewa, huyo mtu ni hatari sana. Mtu asiye tayari kupokea ushauri, kupokea mawazo, huyo mtu ni hatari sana. Hakuna jinsi ambavyo anaweza akashinda dhambi. Unajua hata sheria inasema, sheria, mtu kukuita mjinga sio kosa, sio kosa. Kaniita mjinga sio kosa, kwa sababu ni kweli watu wote hapa ni wajinga katika maeneo tofauti. Asiye mjinga ni yule asiyejua kila kitu. No, asiye mjinga ni yule ambaye anajua kila kitu. Huyo ndio sio mjinga. Kwamba umpeleke sayansi anajua, umpeleke chemistry anajua, umpeleke Kiswahili anajua, umpeleke Kiingereza anajua, umpeleke sokoni anajua, umpeleke TRA anajua, umpeleke idara ya maji anajua. Yeye kila kitu anafanyaje? Anajua. Huyo sio mjinga. Lakini mtu wa namna hiyo hayupo. Mtu wa namna hiyo hayupo. Lakini kwa ufahamu ambao Mungu amenifundisha, jambo lolote usiolijua kwa kadiri anavyolijua Mungu, kwake hiyo ni dhambi, kwako wewe hiyo ni dhambi. Jambo lolote ambalo unalijua kinyume na Mungu anavyolijua, kwako ni dhambi, kwako ni dhambi. Maanake ukiliongelea utaliongelea kama Mungu, ukilitenda utalitenda kama Mungu atakavyo. Kwako wewe ni dhambi, kwako wewe ni dhambi. Ndipo neema inapofanyaje? Inapofanya kazi. Kwa sababu tumeitwa kwa na ufahamu sawa sawa na yeye aliyofanya ufahamu wetu, si ndio? Kwani inakuwa dhambi? Kwa unasema kwani iwe dhambi? Kwa sababu Mungu alipomuumba Adamu alimwekea kila kitu. Kwa hiyo kutokufahamu kwetu sio kosa la nani? La Mungu, wala sio mpango wa Mungu. Kutokufahamu kwetu ni makosa baba yetu. Bwana Yesu apesi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina Bwana Yesu barikiwe.
Amen.
Endelea.
Wala yeye aliye mwenye haki hataweza kuishi kwa haki yake
Aliye mwenye haki hataweza kuishi kwa haki yake
siku ile atakapotenda dhambi.
Siku ile atakapotenda dhambi. Maana siku ukitenda dhambi, haki yako imekuwa si haki.
Haki.
Yaani umeharibu yote uliyokwisha kufanya.
Nimwambiapo mwenye haki ya kwamba hakika ataishi, kama akiitumainia haki yake akatenda uovu, basi katika matendo yake ya haki hata mojawapo halitakumbukwa.
Mwambie jirani yako umesikia? Mwambie yamekuelea.
Yamekuelea?
Hawajaelewa Kiswahili hicho. Mwambie umeelewa hayo?
Umeelewa hayo?
Kwamba ukiamua kutenda dhambi, pamoja na kwamba wewe umeokoka siku nyingi, matendo yako mema hayatafanyaje?
Hayatakumbukwa.
Hayatafanyaje?
Hayatakumbukwa.
Hayatafanyaje? Kwa sababu umeamua kuasi.
Bali katika uovu wake alioutenda atakufa katika uovu huo.
Ndio.
Tena nimwambiapo mtu mwovu, hakika
Mtu mwovu, ngoja. Kama wewe hapa tunapozungumza unashuhudiwa dhambi yako na mwenendo wako usiofaa ndani yako, sasa hivi unasikia, sikia neno hilo. Rudia hapo mama.
Tena nimwambiapo mtu mwovu, hakika utakufa, kama akigairi na kuiacha dhambi yake na kutenda yaliyo halali na haki. Kama mtu mwovu akirudisha rehani na kumrudishia mtu mali yake aliyomnyang'anya, akizifuata.
Mnajua rehani ni nini? Rehani mnajua ni nini?
Dhamana.
Ni nini?
Dhamana ya kitu.
Dhamana au ni mponi? Poni.
Dhamana.
Poni poni.
Dhamana.
Au poni. Hiyo ndo naisikia leo. Rehani ni nini?
Dhamana.
Dhamana. Kwamba mtu amekuja kwako kukopa, ukamwambia lete cherehani. Sasa hajarudisha na wewe cherehani hujafanyaje? Kumbe ni Sasa tufanyeje? Sasa tufanyeje? Hivi huyu mtu ana shida, si ndio?
Ndiyo.
Ameleta cherehani yako, yeye ni fundi cherehani. Kwa hiyo cherehani yake akaweka, akaamua kuweka rehani kwako, si ndio? Sasa ameshindwa kurudisha na cherehani unayo. Ameshindwa kurudisha na cherehani unayo. Unafikiri baada ya hapo ataishi? Kufumbia macho. Utasema alichukua 5,000 yangu. Ndio. Mungu angalia 5,000. Anaangalia huyu mtu baada ya wewe kuchukua cherehani yake anaishije? Kwa hiyo mateso anayopata yeye yanahesabiwa juu yako. Kwa hiyo wewe ndio unakuwa mtesi wa huyo mtu. Umeweka nini? Wewe ndio unakuwa mtesi wa huyo mtu. Tuendelee.
Narudia, sikuwa sijamaliza mstari. Kama mtu mwovu akirudisha rehani na kumrudishia mtu mali yake aliyomnyang'anya, akizifuata sheria za uzima, asitende uovu wowote, hakika ataishi hata kufa.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ataishi hata kufa. Kwa nini? Kwa sababu ameamua kutubu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka urudi. Ni parefu, hatuwezi kumaliza leo. Nataka urudi ndani yako. Kesi nyingi za ulokole, tabu nyingi za ulokole zinatokana na jinsi wanavyoshughulika na watesi wao ama na watu walio wakosea.
Namna ya kushughulika na watu waliokukosea. Amekutukana, amekusingizia, amekuibia, amekudhurumu, amefanya nini? Jinsi unavyoshughulika naye, je, umeshughulika naye kwa jinsi ya kimungu, kwa jinsi ya upya wa uzima, au umekwenda naye kiulalo ulalo? Wenyewe mnaita na kwenda naye kiulalo ulalo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nyie mliopewa madaraka juu ya nyumba zenu, juu ya watoto wenu, juu ya watumishi wenu, mnayatumia vizuri madaraka hayo sawa sawa na Mungu? Nyinyi mlio katika ndoa mnashughulikia makosa ya wenzi wenu kama Mungu ayashughulikiavyo? Mwanamke mmoja akanifuata, natumia mfano huu kufundishia watu wengine. Akaniambia, mume wangu si mtu mzuri. Nikamuuliza kwa nini? Akasema hata akifanya kazi aniletei pesa niweke. Nikamuuliza, hii sheria ulifundishwa wapi kwamba mwanaume afanye kazi akuletee wewe mwanamke uweke? Akasema mimi ndio ninavyojua, yeye ndio alivyokuwa anafanyaje, anajua. Kwa ufahamu huo wa kwake yeye siwezi kumhukumu, lakini inawezekana mko wengi wa staili hiyo. Akupe pesa uweke, wewe umekuwa benki. Muulize nyinyi wanawake, muulize mwanamke mwenzio, wewe ni benki? Wewe ni benki mpaka akupe uweke? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sio kosa kumpa mke wako pesa aweke, lakini sio kosa pia kutokumpa. Usije ukatengeneza dhambi zako mwenyewe ukaanza kumhukumu mwenzako kwa dhambi ambazo hamna. Akikupa uweke, mshukuru Mungu, weka kwa uaminifu. Asipokupa usimhukumu kwamba amekosea, kama pesa ziko salama. Tafakari, unaishije na mume wako, unaishije na mke wako, unaishije na watoto wako, unaishije na jamii inayokuzunguka. Uaminifu wako kwa Kristo ni kiasi gani? Je, unaitumainia neema ikusaidie hata katika hali ya uovu wako? Kwamba hujaamua kutubu lakini unataka uhesabiwe haki kwa neema? Unataka uingie mbinguni kwa hila? Kwamba we ni mtu usiyefaa kiuhalisi lakini bado unataka kuingia mbinguni. Unafikiri Mungu ni kama mgambo kwamba anaweza akalinda lango lake na wewe ukapenya, ukatoboa mahali ukaingia? Fumba macho yako. Milango ya baraka. Dhambi zinazuia, zinaziba masikio usisikie sauti ya Mungu. Dhambi zinapofusha usione makusudi ya Mungu. Unatumia mizani yako vizuri kazini kwako? Tafakari.
Mfupi wa kuomba na Bwana ataturejesha. Narudi, narudi kutoka mbali, Bwana narudi, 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 Yesu narudi, Yesu narudi, narudi, narudi kutoka mbali, Bwana narudi, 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 Yesu narudi. Amua kurudi kwa Yesu. Amua kurudi kwa Yesu. Amua kugairi maovu. Amua kugairi mabaya. Amua kuiacha dhambi. Amua kutoka dhambini. Amua, amua. Maisha yako yafanane na maisha ambayo Kristo aliyataabikia kwa ajili yako. Maisha yako yafanane na maisha ya kweli ya mtu aliyeokoka. Amua. Kwa namna hiyo utamshinda Ibilisi. Kwa namna hiyo utaokoka katika mitego ya yule mwovu, kwa kuamua kugairi mabaya, kwa kuamua kukataa mwenendo wote usiofaa ambao Ibilisi ameamua kuupanda ndani yako. Acha kujihesabia haki katika hali ya uovu. Acha kujifunika katika uvuli wa neema wakati wewe ni mtenda dhambi. Uko kanisani. Usitumie mwavuli wa kanisa la kirokole kufunika uovu wako. Ni kwa wale wanaoona kuna haja ya kutengeneza. Wale tu wanaoona kuna haja ya kutengeneza wao na Kristo aliyekufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Wale wanaoona kuna jambo la kutengeneza kati yao na Yesu, nyosha mkono wako wa kuume juu. Kama unaona iko haja ya kutengeneza wewe na Yesu, nyosha mkono wako wa kuume juu. Mkono wako wa kushoto weka kifuani mwako. Hii ni wewe na Mwokozi. Yeye ndiye aliyekufa kwa ajili ya dhambi zetu sisi sote. Tunahitaji msaada wake, tunahitaji kubadilishwa naye. Ni wewe na Mwokozi. Ni wewe na Mwokozi. Ni wewe na Mwokozi. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Naomba unisamehe. Tafakari dhambi zako. Na je, umeamua kuacha? Uko na Yesu hapo. Uko na Mwokozi hapo. Yeye aliyekufia, yeye aliyetaabika kwa ajili yako, yeye aliyeenda msalabani kwa ajili yako, yeye aliyeumizwa, aliyepigwa mijeledi kwa ajili yako, yeye aliyeidharau aibu akaustahimili msalaba, aliyevuliwa nguo pale msalabani kwa ajili yako, hakutafuta kujifunika ili kwamba wewe upate kufunikwa dhambi zako na yeye. Tafakari mwenyewe. Tafakari maovu yako, tafakari dhambi zako, na fikiria ndani yako, tafakari ndani yako, uko tayari kuziacha? Maana hakuna toba pasipo kuamua ndani yako kuacha dhambi, kuacha maovu. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamehe, ninaomba unitakase na kuniosha dhambi zangu, kwa kuwa nimekutenda dhambi. Wewe uliye mtakatifu, wewe ni mtakatifu, Na umeniita katika hali ya utakatifu. Kwa sababu hiyo, naomba unisamehe dhambi zangu, naomba unisamehe makosa yangu, naomba unifutie hatia zangu kwa damu ya thamani, kwa damu ya thamani. Pasipo wewe mimi siwezi kupiga hatua. Pasipo wewe mimi niko hatarini. Pasipo wewe maisha yangu ni ya majuto. Kwa sababu hiyo, naomba unirehemu, naomba uitakabali nafsi yangu, nikaishi mbele zako kwa utukufu wako. Na mkataa shetani na kazi zake zote na nguvu zake zote na kila utumishi aliyoweka ndani yangu ili nikuasi wewe, ninaukataa kwa jina la Yesu. Na kupokea Bwana Yesu, naomba uingie ndani yangu, ufanyike kuwa Bwana na Mwokozi na mtawala wa maisha yangu. Maisha yangu yaliyobaki yakutukuze wewe kwa jina la Yesu Kristo. Ulifute jina langu katika kitabu cha hukumu, uliandike kwa upya katika kitabu cha uzima wa milele kwa jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, namkataa shetani na nguvu ya dhambi naikataa ndani yangu kwa jina la Yesu. Wewe nguvu ya dhambi, ninakukataa na kupinga kwa damu ya Yesu. Tamaa ya dhambi na kukataa na kupinga kwa jina la Yesu Kristo. Hofu na mashaka ambavyo vinapelekea kutenda dhambi kwangu na vikataa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Na kwa sababu hiyo, kwa nguvu ya toba, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, nafukuza dhambi ndani yangu, nafukuza shetani ndani yangu na kazi zako na utumishi wako, na ufukuza ndani yangu. Toka ndani yangu kwa jina la Yesu, toka ndani yangu kwa jina la Yesu, toka ndani yangu kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kama kuna tabia yoyote ndani yako, kuna hali yoyote ndani yako, kuna mazingira yoyote ndani yako ambayo unajua kabisa yamekuwa kwazo ndani yako, hata kushindwa kuyatenda mapenzi ya Mungu, hasira za karibu, matukano na maneno yasiyofaa, mitazamo isiyofaa juu ya watu wengine, juu ya mwenzi wako, juu ya kazi yako, juu ya chochote, mtazamo usiofaa au tabia yoyote ambayo unajua kabisa hii ni kwazo, iwe ni udanganyifu, iwe ni wizi, iwe ni umbea, iwe ni masingizio, iwe ni matukano, chochote ambacho unajua ndani yako kipo, dili na hicho, dili na hicho, sema na hicho, kiambie na kukataa kwa jina la Yesu. Sema nacho wazi wazi kwamba nakukataa kwa jina la Yesu. Tabia yoyote iambie nakukataa kwa jina la Yesu. Hebu pambana hiyo hali, iambie nakukataa kwa jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Asante. Neema ipo kukusaidia. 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 Kataa, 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 kataa. Iambie hiyo hali na kukataa. Iambie hiyo hali na kukataa. Iambie hiyo tabia na kukataa. Na kukataa. Ipinge hiyo tabia, pinga, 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 pinga. Pinga, msaada wa neema ya Mungu uko juu yako. Pinga, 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 pinga. Pinga, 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 pinga. Pinga, pinga, pinga. Pinga hiyo dhambi, pinga dhambi, pinga hiyo nguvu yake. Pinga, pinga, pinga. Pinga kwa jina la Yesu. Pinga kwa jina la Yesu. Pinga, pinga inakuachia, pinga inakuachia hata dhambi za siri ambazo huzijui. Pinga, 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 pinga. Pinga kwa jina la Yesu. Zinakuachia, zinakuachia. Pinga, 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 pinga. Neema ya Mungu iko kusaidia. Pinga, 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 pinga. Pinga, pinga, pinga. Pinga, pinga, pinga. Pinga, pinga tamaa yoyote. Pinga, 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 pinga. Pinga kwa jina la Yesu. Pinga, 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 pinga. Pinga, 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 pinga. Pinga kwa jina la Yesu. Pinga, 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 pinga. Pinga, pinga, pinga. Pinga tabia yoyote, mwenendo wote ambao unajua kabisa ni kinyume na Mungu. Pinga, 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 pinga. Pinga, fukuza, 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 fukuza. Fukuza hiyo tabia, fukuza hiyo hali, fukuza, fukuza hiyo dhambi, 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 fukuza hiyo dhambi. Inaondoka, inaondoka, inaondoka. Fukuza, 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 inaondoka, fukuza, fukuza, inakuachia, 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 inakuachia. Fukuza, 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 fukuza. Fukuza, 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 fukuza kwa jina la Yesu. Fukuza, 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 fukuza. Dhambi imekataliwa, dhambi imekataliwa. Ni saa yako kuondoka, ni saa yako kuondoka, ni saa yako kuondoka, ni saa yako kuondoka, ni saa yako kuondoka. Dhambi, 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 ni saa yako kuondoka, ni saa yako kuondoka, ni saa yako kuondoka, ni saa yako kuondoka. Dhambi na nguvu zako, dhambi na nguvu zako, dhambi na nguvu zako, dhambi na ushawishi wako, ni saa yako kuondoka. Achia watu hawa, achia watu wa Mungu. Umekataliwa, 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 umekataliwa dhambi, dhambi umekataliwa, dhambi umekataliwa, dhambi umekataliwa, dhambi umekataliwa, dhambi umekataliwa. Fukuza, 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 fukuza. Sikia, sikia, unasema na adui yako mfukuze kwa nguvu zote. Dhambi ni adui yako mkubwa kuliko shetani. Dhambi ni adui yako mkubwa kuliko shetani, kwa sababu shetani alikuwepo katika bustani ya Edeni, lakini bado Adamu na mke wake walipatana na Mungu mpaka siku walipotenda dhambi, walipotengwa na uso wa Mungu. Shetani anaweza katika nyumba yako, lakini asiweze kuleta madhara. Anaweza akawa kwenye kazi yako anaizunguka, asiweze kuleta madhara. Ufukuze dhambi, ufukuze dhambi, fukuza dhambi, fukuza dhambi, fukuza, fukuza, fukuza dhambi, fukuza, fukuza, piga dhambi, piga dhambi, piga dhambi, piga dhambi, piga dhambi, piga dhambi, piga, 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 fukuza, fukuza kwa jina la Yesu, fukuza. Fukuza, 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 fukuza. Dhambi ni adui yako mkubwa, dhambi ni adui yako mkubwa, dhambi ni adui yako mkubwa. Fukuza dhambi kwa jina la Yesu. Dhambi ikuachie na nguvu ya dhambi ikuachie. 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 Ikuachie, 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 ikuachie. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Fukuza, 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 fukuza. Fukuza, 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 fukuza. Nguvu ya dhambi, ondoka, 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 ondoka. Ondoka juu ya watu, ondoka nguvu ya dhambi, ondoka nguvu ya dhambi, ondoka, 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 ondoka kwa jina la Yesu, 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 ondoka kwa jina la Yesu. Nguvu ya dhambi, nguvu ya dhambi, nguvu ya dhambi, nguvu ya dhambi, ondoka, toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Nguvu ya dhambi, toka, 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 toka kwa jina la Yesu Kristo. Ni kwa jina la Yesu tumeomba tukiamini na kushukuru. Sema, Baba wa mbinguni, mimi sasa kwa damu ya Yesu ni mwana wako, naikataa dhambi na nguvu ya dhambi. Haijalishi ni dhambi zilizotendwa na wahenga wangu, zinafuatilia Maisha yangu, urithi wowote wa dhambi na matokeo ya dhambi kwenye maisha yangu na ukataa juu yangu, na ukataa juu ya maisha yangu, na ukataa juu ya mwenendo wangu, na ukataa juu ya ufahamu wangu, na ukataa juu ya umiliki wangu na utawala wangu, na ukataa juu ya utumishi wangu, na ukataa juu ya mali zangu, na ukataa juu ya uzao wangu na vizazi vyao. Urithi wowote wa dhambi na nguvu ya dhambi na utumishi wa dhambi na ukataa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye. Kwa sababu hiyo, haijalishi wewe dhambi na nguvu zako na kazi zako na uwezo wako ilipata nguvu wapi na kwa sadaka gani, mimi nawakataa kila nguvu ya dhambi kwenye maisha yako, na iangusha na iharibu. Hebu simama ufanye vita mara moja kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti na Mungu aliye. Sema nguvu ya dhambi, nguvu ya dhambi na kukataa, nguvu ya dhambi na kukataa, na wewe dhambi na kukataa kwa jina la Yesu, hata kama ni kwa sadaka ya vinywaji na mbegu na damu na maneno na matamko na viapo, natangaza kukukataa kwa jina la Yesu, na kupinga juu ya moyo wangu, na kupinga juu ya mwili wangu, na kupinga juu ya nafsi yangu, na kupinga juu ya kazi yangu, na kupinga juu ya mali yangu, na kupinga juu ya mambo yangu, na kupinga kwa jina la Yesu, na kupinga, na kupinga, na kupinga, na kupinga juu ya uzao wangu na vizazi vyao, na kupinga juu ya utumishi wangu kwa Mungu aliye hai, na kupinga juu ya ibada yangu kwa Mungu aliye hai. Dhambi na nguvu zako, dhambi na matokeo yako, na kupinga, na kupinga kwa jina la Yesu. Toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Toka, toka. Toka, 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 toka. Nguvu ya dhambi na deni na wewe kwa jina la Yesu, na kuangusha kwa habari ya mtu huyu. Wewe nguvu ya dhambi, na kuangusha, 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 na kuangusha kwa jina la Yesu. Na haribu kila sadaka iliyokupa kibali juu ya huyu mtu, juu ya uzao wake, juu ya kazi yake, juu ya afya yake, juu ya utumishi wake, juu ya mwenendo wake. Nguvu ya dhambi na kuangusha, na kuangusha, na kuangusha, na kuangusha. Nguvu ya dhambi na kuseta pande za chini za shimo, kwenye vifungo vya giza vya milele, na kuondosha kwenye mipaka yake, na kuondosha kwenye roho yake, na kuondosha kwenye kesho yake. Nguvu ya Giza na waangusha na waharibu kwa jina la Yesu. Angusha na waharibu, ondosha kwenye uzao wako na vizazi vyao. Angusha, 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 angusha huo udhibiti wa nguvu ya dhambi, iwe ni mizimu, iwe ni mashetani ya namna yote, angusha kwa jina la Yesu, angusha kwa jina la Yesu, angusha kwa jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Mambo yanafanyika, mambo yanafanyika, mambo yanafanyika. Roho Mtakatifu yuko kazini. Mambo yanafanyika, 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 yanafanyika na Mokonya, yanafanyika, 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 yanafanyika. Mambo yanafanyika, mambo yanafanyika, mambo yanafanyika. Wanaondoka, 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 wanaondoka. Wanaachia imani yako, wanaachia, wanaachia kwa jina la Yesu, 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 wanaachia roho. Asante Roho Mtakatifu. Na kutenga na nguvu ya dhambi kwa jina la Yesu. Natangaza uhuru wako na kufungua na kuweka huru kwa jina la Yesu. Amen. Huru. Wewe kwa jina takatifu la Yesu tumeomba tukaamini na kushukuru. Sema: Baba wa mbinguni, wewe ndio uliyeamua kunihesabia haki kwa neema yako iliyo katika Kristo Yesu kwa kuiamini damu yake. Nami sasa kwa hiyo damu ya Yesu nasimama imara nikiipinga nguvu ya dhambi juu yangu na juu ya kila kilicho changu na juu ya kila aliye wangu, maana ndani yake Kristo hakuna dhambi, wala dhambi haiwezi kuonekana ndani yake, wala kusimama ndani yake, wala juu yake. Kwa sababu hiyo, kwa haki yangu iliyo katika damu ya Yesu, kwa neema ya Mungu, naondosha kila utando, naondosha kila pazia, naondosha kila utaji, naondosha kila ukwazo ambavyo adui alivyotumia kudhibiti baraka zangu, kudhibiti mafanikio yangu na urithi wangu katika Kristo Yesu Bwana wangu, na vipinga na kuviondosha kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Wewe kizuizi uliyetokana na dhambi, iwe ya kwangu mwenyewe au ya wana wangu au ya binti zangu au ya mwenzi wangu wa ndoa au ya watu wa nyumbani mwangu au ya baba au mama yangu au wajomba zangu au bibi zangu, ewe dhambi, popote ulipo, popote ulipo, popote ulipo, na kwa namna yote uliyofanyika na kwa agano lolote lililofanyika kwa hiyo dhambi, kwa sadaka za vinywaji, za mbegu, za nafaka, za maneno, za vilevi, natangaza kuanzia sasa.
Yesu, na kukataa na kukupinga kwa damu ya Yesu. Toka, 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 toka! Kila kiambaza kilichotokana na dhambi na kuangusha kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kila upinzani ulioinuka juu ya nafsi yangu kwa sababu ya dhambi zangu au za wahenga wangu, na kuangusha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Angusha, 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 angusha. Angusha upinzani, angusha hiyo minara iliyonyanyuliwa juu yako ili kutambulikana katika dhambi za baba zako au dhambi zako. Ikiwa ulienda kwa waganga, ikiwa uliiba, ikiwa ulidhulumu, leo umemgeukia Kristo. Hebu angusha, haribu hayo magari kwa jina la Yesu. Asante Yesu, asante Yesu. Wewe kwa jina takatifu la Yesu tunaomba tukiamini na kushukuru. Nisikize kwa makini, nisikize kwa makini. Asubuhi nikaona mtu alitenda dhambi, lakini sasa ameokoka, ila adui anapotafuta kukwamisha mambo yake anamletea ndoto ya dhambi zake za nyuma, kumwonyesha kutokustahili kwake. Si unanielewa? Inawezekana ni wewe, inawezekana ni wewe. Kila unapotafuta kupiga hatua, adui anakukumbusha dhambi yako, kukuonyesha kwamba hauna sifa ya kufanyaje, ya kufanikiwa katika hilo jambo unalotaka kufanikiwa. Inawezekana ni wewe, inawezekana ni wewe. Narudia tena, umeamua kutubu kweli? Kwa sababu Mungu anajua moyo ulioamua kutubu, na kama unaona ndani yako hamna dalili ya toba, hujachelewa bado. Rudi kwa Bwana Yesu, mwambie Bwana, mimi kwa nguvu zangu nimeshindwa, naomba msaada wa neema yako, lakini hii dhambi naikataa, hii dhambi siko tayari kuifanya. Sema, Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu, umeniokoa kutoka katika dhambi zangu. Mimi mwenyewe kwa akili zangu, kwa nguvu zangu, kwa pesa yangu, kwa mali yangu, kwa nilivyo navyo ama nisivyo navyo, sina jinsi ya kulipia dhambi zangu, sina jinsi ya kuondoa hatia juu yangu kwa makosa niliyofanya, sina jinsi. Naomba unisaidie. Hebu muombe wewe na yeye, muombe, muombe akusaidie. Mwambie chochote ambacho adui amekuwa akitumia kunishtaki mbele zako. Kumbuka ulikufa kwa ajili ya dhambi zangu hapo nilipokuwa ningali mwenye dhambi, na kwa sababu hiyo ukanirehemu. Sema naye, sema naye, zungumza naye, mwambie kabisa, adui yangu anatumia makosa yangu ya zamani kunishtaki, kunionyesha kwamba sistahili. Neema yako inifunike na hatua zangu zikathibitike mbele zako, kwa sababu nimeamua kuacha dhambi na neema yako iko kunisaidia, kuniwezesha kuishinda dhambi. Asante Roho Mtakatifu.
Bwana Yesu anakusikia. Hebu pata utulivu kidogo, sikia neno la Mungu. Anasema, kwa hiyo ajapo ulimwenguni asema, dhambi na dhabihu katika gongo la chuo imeandikwa, niyafanye mapenzi yako e Mungu. Hapo juu asemapo dhabihu na matoleo na sadaka za kuteketezwa na hizo za dhambi hukuzitaka, wala hukupendezwa nazo zitolewazo kama ilivyoamuru Torati. Ndipo niliposema, tazama, nimekuja niyafanye mapenzi yako. Aondoa la kwanza ili kusudi alisimamishe la pili. Anaendelea kusema, hili ni agano nitakalo agana nao baada ya siku zile, anena Bwana, nitatia sheria zangu mioyoni mwao na katika nia zao nitaziandika. Ndipo anenapo, dhambi zao na uasi wao sitaukumbuka tena kabisa. Basi ondoleo la hayo ikiwapo, hapana toleo tena kwa ajili ya dhambi, kwa ajili ya ondoleo. Sema, Baba wa mbinguni, ulitoa sadaka ili unitenge na maovu yangu. Ni kweli mimi ni mwenye dhambi pasipo Kristo, lakini umeniita katika Kristo ili nikutumikie katika hali ya utakatifu, kwa kuwa ni mtakatifu. Mimi nimeikataa dhambi kwa neema yako, nimeikataa dhambi. Ninaomba sasa ushughulike na mashtaka yote ambayo shetani amekuwa nayo kupitia dhambi ambazo wewe ulisema dhambi zangu na maovu yangu hutayakumbuka tena. Shetani anapoyainua mbele zako ili kunishtaki, Bwana, usiyatazame wala usiyakumbuke, uyaone kuwa sio hoja, bali hoja yangu mbele zako iwe ni nafsi ya Yesu aliyetolewa kwa ajili ya makosa yangu akafufuliwa ili mimi nipate kuhesabiwa haki. Kwa hiyo hoja ya mshtaki wangu mbele zako iwe si hoja. Unapoikumbuka damu ya Yesu, unapoikumbuka nafsi ya Yesu, unapoitazama hoja ya damu ya Yesu na usemi ulio katika damu ya Yesu inayonena mema kwa ajili yangu kuliko damu ya washtaki wangu, hiyo damu ya Yesu ikatambulishe mashtaka yangu mbele zako, na ijulikane kwamba Bwana wangu na Mwokozi wangu alishalipa kwa ajili ya dhambi yangu na dhambi ya baba zangu ambazo walizitenda. Na ikiwako kuna makabidhiano niliyokabidhiwa kwao kwamba nitumike kwa miungu isiyoumba, nitumikie umaskini ama ufukara, nitumikie magonjwa kwa majina yake, iwe kansa, iwe presha, iwe vidonda vya tumbo, mimi nakataa. Iwe utumishi wa magonjwa yoyote na maradhi yoyote, upofu na utasa na ugumba, hayo maagano mimi nayakataa kwa jina la Yesu. Kupoteza, kuibiwa, kufilisika, mimi hayo maagano ninayakataa, hata kama baba zangu waliyakubali, wakayakubali hata kwa uzao wao na vizazi vyao, mimi nakataa kwa jina la Yesu, kwa sababu sasa Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi na mtawala wa maisha yangu. Kwa sababu hiyo, agano lolote la utumwa mimi kwa jina la Yesu nalikataa juu yangu na juu ya uzao wangu, juu ya nyumba yangu na juu ya watu wa nyumbani mwangu, juu ya ardhi yangu na juu ya mipaka yangu, juu ya leo yangu na juu ya kesho yangu, juu ya utambulisho wangu katika jamii na nafasi yangu katika jamii, katika jamii inayonizunguka, katika jamii ya familia, katika jamii ya ukoo, katika jamii ya mtaa, katika jamii ya kata, katika jamii ya wilaya, katika jamii ya mkoa, katika Jamii ya taifa, katika jamii ya kimataifa. Mimi nakataa habari za baba zangu, kwa kuwa sasa naye baba mpya, baba roho yangu ambaye ni wewe, Baba wa mbinguni uliyeniumba ukanifanya ukaweka hatima ndani yangu kwa utukufu wako. Kwa sababu hiyo, maisha yote yaliyoumbwa, maisha yote ya hujuma ya uhai wangu na utumishi wangu na baraka zangu, nayakataa kwa jina la Yesu, nayakataa kwa jina la Yesu, nayakataa kwa jina la Yesu, nayakataa kwa jina la Yesu. Maisha yaliyotokana na dhambi nayakataa, na nguvu ya dhambi naikataa, na laana zote zinazotokana na dhambi nazikataa, nazipinga kwa jina la Yesu. Ee laana, kwa jina lako, kwa hali yako, kwa kawaida yako, kwa mwonekano wako, na kukataa na kupinga kwa jina la Yesu, na kuondosha kwa damu ya Yesu. Ondosha laana, wewe kwenye kazi yako, wewe kwenye nafasi yako, ondosha, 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 ondosha laana za kutawaliwa pasipo kutawala, laana za kuwa watumwa, ondosha, ondosha, ondosha laana za kutenda dhambi, laana za kuugua, laana za kufa kabla ya kutimiza umri, fukuza, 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 fukuza laana za kutisha wana wa mabinti, fukuza, fukuza, fukuza laana za umaskini na ufukara, fukuza, fukuza kwa jina la Yesu. Laana za kutumikia miungu isiyoumba mbingu na nchi, fukuza, fukuza, kataa, pinga, fukuza kwa jina la Yesu Kristo, talaka kwa jina la Yesu Kristo. Ni kwa jina takatifu la Yesu Mungu tunakushukuru. Sema kwa jina la Yesu, natangaza mageuzi kwenye maisha yangu, natangaza mageuzi kwenye uzao wangu, naamuru maisha yanayotokana na upya uzima ulio katika Kristo Yesu Bwana wangu, kwangu na kwa uzao wangu, kwa mambo yangu na kwa mambo ya uzao wangu na vizazi vyao. Natangaza matokeo ya msalaba wa Yesu Kristo kuwa ni dhahiri na baraka iliyo katika damu ya Yesu kudhihirika katika mwili na akili, kutembea ndani yake kwa utukufu wa Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu. Tusikie amina kubwa.